بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن لنحيينه حياة طيبة. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu kuhusu maendeleo ya mwanadamu, na darsa yetu ya leo ni darsa ya 4. Tulisema katika darsa zilizopita kwamba maendeleo ya mwanadamu hayapimwi kwa kigezo kimoja. Kuna vigezo vingi vya kupima maendeleo ya mwanadamu. Sawa sawa ni mwanadamu mmoja mmoja au ni taifa au dunia au ulimwengu. Tunaposema mwanadamu ameendelea, kuna vipimo zaidi ya kimoja. Na tuliona kwamba kipimo cha uchumi na mali kimekuwa kikitumika sana kupima maendeleo. Lakini kwa mujibu wa darsa zilizopita tumeona lazima pawepo na viwango mbalimbali, vipimo mbalimbali, vigezo mbalimbali, ikiwemo mali na uchumi, elimu, afya, lakini vile vile uhuru wa kisiasa, na hatimaye yale maendeleo lazima yawe endelevu, yasiyo ni maendeleo ambayo yanaathiri kesho, yanaathiri mustakbali wa kizazi kijacho. Lakini hatimaye tukaona kwamba sisi wanadini na hasa Waislamu tunaamini kwamba hayo yote yakipatikana, lakini pakakosekana maendeleo ya kiroho, bado maendeleo yale yatakuwa butu, yatakuwa ni maendeleo ambayo hayaleti furaha, hayaleti saada kwa mwanadamu. Kwa hivyo lazima pawepo na maendeleo ya kiroho vile vile. Leo katika darsa yetu tutaanza kuzungumza maendeleo kwa kigezo cha uchumi. Uislamu unatizama vipi? Uchumi ni mali, na sisi tulipoletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani tumeletwa ili tufanye kazi maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta ili tulete maendeleo, sio tukae tu katika dunia hii, lakini tuiendeleze. Hili ni lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa aya nyingi za Qur'an. Na suala zima la kuwa na mali, yani kile chenye thamani ambacho anaweza kukimiliki mwanadamu, ni katika mambo ambayo sio tu yanakubalika Kiislamu, bali yanahimizwa na Uislamu. Na hatukatai kwamba mali na uchumi ni miongoni mwa vigezo vya maendeleo ya mtu au nchi. Hili Kiislamu linakubalika, mali. Na tunasema haya kwa sababu katika Waislamu kuna makundi hasa ya kisufi na yasiyokuwa ya kisufi ambayo yanaamini kwamba kumiliki mali ni upungufu katika uchamungu wa mtu, Kwa hivyo hata Mtume akizungumzwa, anazungumzwa hali yake ilivyokuwa ngumu, na unazungumzwa umaskini wa Mtume. Hapazungumziwi maeneo ambayo Mtume alikuwa akitoa mchango wa kifedha kusaidia watu, kiasi kwamba hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wakihimizana kwamba ukienda kwa Mtume hurejei mikono mitupu. Hapazungumzwi maimamu kama Zainul Abidin waliokuwa wakiachia mamia ya watumwa huru kwa mwaka. Maanake ni kwamba walikuwa wakiwanunua kisha wakiwaacha huru. Perspective, mtazamo wa Kiislamu kuhusu suala zima la mali kwamba ni kigezo cha maendeleo, ni swala haliepukiki, liko ndani ya Qur'ani. Neno mali limetamkwa ndani ya Qur'ani kiasi mara 86. Malun, amwalun. Na Mwenyezi Mungu hajayazungumza mali vibaya, bali amezungumza vidhibiti vitakavyomdhibiti mwanadamu asiyatumie mali vibaya. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika Qur'an. Na ukitizama Qur'ani imeita mali kwamba ni khairi. Mali, wa innahu lihubbil khairi la shadidi, kwamba mwanadamu huyu anapenda sana mali. Kwa hivyo mali imeitwa nini? Khairi. Yani Qur'ani imeita mali kuwa ni nini? Ni khairi. Kwa hivyo mali si shari, bali inaweza ikatumika kwenye mambo ya shari, lakini ilivyo mali sio shari kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa hivyo zuhdi, kuipa nyongo dunia, maana yake sio kukataa mali, bali ni namna ya kutumia mali vizuri, ni kutokutawaliwa na mali. Na haya tunataka tuweke utangulizi, kwa sababu tukizungumza suala la kigezo cha uchumi kupima maendeleo, tuna maana kwamba uchumi una nafasi kubwa vile vile, lakini sio peke yake. Haufai kuwa peke yake ni kigezo cha maendeleo ya watu. Kuna watu walioendelea kiuchumi, lakini kiafya hawajaendelea. Marekani ni taifa namba moja kwa ukubwa wa uchumi kwa kipimo tulichokitaja huku nyuma cha GDP, lakini sio namba moja kwa kipimo cha afya. Na tumesema vipimo hivyo ni package, ni kifurushi. Uwezo ukapima kipimo kimoja, vingine ukaviacha. Kwa hivyo tutakuja kuona kwamba kiafya kuna afya ya akili. Hizi nchi ambazo kiuchumi zinashika hatamu, zinashika namba moja, zimefeli kwa kiasi kikubwa sana katika masala ya afya. Japo sisi tunatizama kwamba wameendelea vile vile kiafya, na kwa sababu ya haya maendeleo ya kisasa yanadumaza afya ya watu vile vile. Kwa hiyo lazima tulitizame hilo. Sasa katika suala zima la mali, Qur'ani inataja kwamba mali ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu mali ndiyo mhimili wa maisha ya mwanadamu. Mali ndiyo mhimili wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana kuitafuta vile vile kwa njia ya halali ni ibada. Tumsikilize Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani. Katika surati Nisai aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasema hivi: wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, msiwape masufaha, wajinga. Safihi ni yule mtu mjinga, lakini mjinga katika mali kiasi kwamba lau akipewa mali nyingi anaweza kuitumia katika mambo yasiyokuwa na maana. Katika fiqhi ana sheria zake kwamba safihi haipaswi kupewa mali hata kama ni ya kwake, anatakiwa awe na nani? Msimamizi. Yaani leo hii ukimpa milioni 10 atanunua vitu vya kipumbavu, kesho hana, hawezi kutumia mali sawa sawa. Mungu kasema hao masufahaa safihi, wajinga, msiwape mali zenu ambazo Mungu kazijalia kwamba ndio zenye kukimu maisha yenu, qiyaman, zenye kusimamisha maisha yenu.
Kwa aya hii Mungu anakiri kwamba mali ndiyo qiyamul hayati, ndio yenye kusimamisha maisha. Sote tunajua bwana, yani sio swala la kuambiwa kwamba watu wanakwenda mbio kwa ajili ya maisha yao kutafuta mali, kwa sababu ndio yanayosimamisha maisha. Kama pana mbadhirifu hajui kutumia sawasawa mali, asikabidhiwe, kwa sababu mali haya ndiyo yanayosimamia maisha yetu. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, kwamba kupitia mali ile mnasema waruzukuhum fiha, lakini waruzukuni kutokana na mali hiyo, wapeni kwa utaratibu ili ile mali isitumike vibaya. Waksuhum, wavisheni. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, waambieni maneno mazuri, msiwatukane, wewe ni safihi, hufai kupewa mali, wewe ni mjinga. Hapana, wapeni maneno mazuri, lakini msiwape mali, idhibitini. Kwa aya hii Qur'ani inakiri kwamba mali ni msingi unaosimamia maisha ya watu. Kwa hiyo ni jambo la msingi, na Mungu anasema kwamba kutiba alaikum idha hadhara ahadakum almaut in taraka khairan alwasiyatu, mpaka mwisho wa aya. Mmefaradhishiwa nyie kwamba mmoja wenu anapokaribia kufa, ikiwa ameacha khairan, yani ameacha mali, basi naandike wasia. Hii ni aya ya pili inatufundisha kwamba mali Qur'ani imeita nini? Khairi, sio shari. Yani mali sio shari, mali ni nini? Ni khairi. Na kumiliki mali Muislamu sio kumiliki shari, ni kumiliki khairi. Sasa Mungu ametupa mali. Mali nyingine ni mali asili. Misamiati ya kisasa kama tulivyosema katika darasa zilizopita, sio lazima tuitafute ndani ya Qur'ani, lakini tutafute nini? Maudhui yake, kwamba misamiati ile inabeba nini. Ikiwa maudhui yake yapo, basi kile kilichopewa msamiati mpya kipo. Kwa hiyo Mungu alipotuumba kwanza ametupa mali asili, ni mali ametupa, lakini tunatakiwa tuitumie tutengeneze mali nyingine za kuweza kukimu maisha yetu. Sasa leo watasema ni natural resources, mali asili. Khiari ya mwanadamu anaweza kupachika majina yoyote yale, lakini Mungu katuleta hapa duniani, anatuambia hivi, wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, amekuumbieni vyote vilivyokuwa katika ardhi, kakuumbieni nyie mvitumie kujenga hii dunia. Vitumie zile mali, kawaumbieni maji, bahari, mito, ziwa, kawaumbieni hewa, kawaumbieni wanyama, kawaumbieni wadudu. Vyote vile unatakiwa uvitumie, uvihawilishe viweze kustawisha maisha yako. Na hapa kuna umuhimu sana tuelewe kwamba mwanadamu anaishi kutokana na mazingira. Mazingira ndiyo yanayostawisha maisha yake, na mazingira ni maji, ni hewa, ni wanyama, ni wadudu, ni kila ambacho kinamzunguka, akitumia ipasavyo ili kiweze kusimamisha maisha yake. Hiyo ndio itikadi ya Kiislamu kuhusu mali. Na Mungu anasema huwa anshaakum minal ardi, yeye ndiyo kakuumbeni kutokana na ardhi, kutokana na udongo. Wastamarakum fiha, kisha akakutakeni muijenge ardhi. Kwa lugha nyingine, muiendeleze ardhi, muiendeleze dunia. Akatuambia alam tarau anna Allaha, je, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, je, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu sio kakuumbieni tu, kakudhalilishieni vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Maana ya kudhalilishwa ni kufanywa kuwa vinawezekana kwa mwanadamu, anaviweza. Anaviweza vipi? Anaweza kuvitumia. Kwa hiyo mnyama awe mkubwa atakavyokuwa, Awe na nguvu kadiri atakazokuwa nazo, lakini amesakhirishwa kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kumtumia, anaweza kuifanya ngozi yake ni mavazi, ni urembo, anaweza kumfanya mnyama yule ni chakula, anaweza kumtumia hata kama ana nguvu kiasi gani. Hewa kadiri itakavyokuwa na nguvu, lakini mwanadamu amesakhirishiwa, anaweza kuitumia kuzalisha energy mbalimbali, akaitumia kusafiri angani. Kama hakuna hewa hawezi kusafiri, sio? Kwa hiyo amesakhirishiwa vyote hivi. Jua limesakhirishwa, analitumia, anaweza akalitumia kutengeneza energy, anaweza kulitumia kwa ajili ya maisha yake, na bila jua hakuna uhai. Vyote vilivyokuwa tunavijua na vingine hatuvijui, vyote vimesakhirishwa kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Sasa yeye anatakiwa vitumie, aweze kuleta maendeleo, avifanye viwe ni mali, viwe ni vitu vyenye thamani vitakavyomhudumia yeye katika maisha yake ya kila siku. Ametaja wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamri, majahazi ameyasakhirisha ili muweze kutembea katika bahari kwa amri yake. Wasakhara lakumul anhara, mito akaisakhirisha. Wasakhara lakumush shamsa wal qamara daibain, wasakhara lakumul laila wan nahara, mpaka mwisho, usiku mchana, na vyote hivi kavisakhirisha kwa ajili yetu. Sasa kama tulivyosema, neno mali limetumika mara 86 ndani ya Qur'ani, na mali ni kila chenye thamani ambacho mwanadamu anaweza kukimiliki akakitumia kwa kukimu maisha yake, kusimamisha maisha yake. Na sisi tumetakiwa tuyatafute mali, na wanaotafuta mali wamesifiwa ndani ya Qur'an. Na kutafuta mali ni ibada, ni jihadi. Wa akharuna yadribuna fil ardh. Hizi ni aya nyingi katika Qur'ani kuwasifu wanaokwenda mbio, yabtaghuna min fadli llahi, wanatafuta fadhila za nani? Za Mwenyezi Mungu. Anaweza kusafiri akatoka eneo kwenda eneo, anakwenda mbio, lakini anatafuta nini? Mali, uchumi, ili aweze kujikimu. Akipata mali ni sawa sawa kusema amepata sehemu ya maendeleo, sio maendeleo yote, sehemu ya maendeleo. Lakini katika kutafuta mali na kumiliki mali, Qur'ani na Uislamu umeweka vidhibiti. Utafute mali gani, utafute namna gani. Na siku ya Kiyama, katika maswali ya kwanza kabisa ni kuhusu mali, umeitafuta vipi na umeitumia vipi? Haya nayasema makusudi kwa sababu tutakapokuja kutizama dunia na yenyewe ikoje, lazima tuipime kwa misingi hii, kwa sababu miongoni mwa vidhibiti ambavyo vimewekwa ndani ya Qur'ani na Uislamu ni kidhibiti cha kiroho, cha kiimani. Kama huna kidhibiti hicho, mali ni maafa. Mali inaweza kutumika kama maafa, na ndivyo ambavyo dunia sasa hivi ilivyokuwa. Utafutaji wake haujali athari nyingine zinazotokea katika mazingira. Hakuna kidhibiti cha kiakida, dhawabit aqadia hazipo. Sasa sisi tumewekewa mipaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume. Sio tu kwamba wamehimiza tutafute, bali mali ni nyenzo ya ibada nyingine. Huwezi kwenda hija mpaka uwe na mali, sio? Huwezi kutoa zaka wala khumsi mpaka uwe na mali. Kwa hivyo ni nyenzo ya ibada. Kwa hivyo lazima pawepo na watu wenye mali, kwa sababu wasipokuwa na mali hawawezi kufanya baadhi ya ibada. Zaka haitotolewa, hija haitofanyika, khumsi hazitotolewa, sadakati wajiba nyingine na zile mustahab hazitofanyika. Kwa mwanadamu anataka kufanya ibada Mwenyezi Mungu aende mbio aitafute mali ili atimize zile ibada.
Na Mungu akasema almalu walbanuna, sio tu kwamba ni nini, ni nyenzo na ala za ibada, lakini vile vile ni moja katika vyombo vya mtihani. Zinatul hayati dunia, ni mapambo ya maisha ya duniani. Lakini mapambo yameharamishwa? Hayajaharamishwa. Kweli ni mapambo ya maisha ya duniani. Walbaqiyatu salihat, lakini amal njema atakazozifanya mwanadamu, khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ni bora mbele ya Mola wako na ni za kutegemewa zaidi kuliko mali. Lakini si kwamba mali haitakiwi, kwa sababu hata mapambo vile vile hajakatazwa. Sasa kuna vidhibiti. Umeshachuma mali kwa njia halali, unataka kuitumia, ni ya kwako, ni ya kwako, si umechuma, lakini unatumia unavyotaka. Qur'ani haisemi kwamba kwa kuwa mali ya kwako basi tumia unavyotaka. Hapana, udhibiti upo hata katika matumizi na katika akida yetu kwamba mali ni ya kwako, lakini kwa hakika ni amana ya Mungu kwako. Yule maskini Mungu hajakuomba umpe, bali anakuambia kwamba katika mali yako kuna ya kwake. Yani kuna tofauti ya kuombwa bwana mpe na huyu, au kuamrishwa mpe na huyu. La Qur'ani inasema katika mali yako sio yote ya kwako. Pale ndani ya mali yako kuna nyingine sio ya kwako. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki ya nani? Ya mwenye kuomba, wal mahrumi, na yule ambaye haombi lakini anahitajia. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe umgundue, ni wajibu wako wewe umtafute. Suala la kungojea uombwe tu hapana, una wajibu pia wa kumgundua. Mtizame mavazi yake, mtizame mwendo wake, mtizame afya yake, jaribu kumsoma. Yaani unatakiwa umtambue, udadisi kumjua. Kuna watu wengine pia ni maridadi, na umaridadi unaficha umaskini. Je, utautafutaje ujue? Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi. Qur'ani inasema asiyejua anaweza kudhani ni matajiri kutokana na namna wanavyolinda heshima yao. Kwa analinda heshima tu huyu, lakini ukweli huyu anahitajia. Tafuta namna umjue. Ukimwona maridadi tu haitoshi, pengine kwake hapafuki moshi, maanake watu hawali milo sawa sawa. Kwa hivyo kuna haki katika ile mali, sio kwamba yote ni ya kwako, lakini pia ufahamu kwamba umepewa na Mungu. Tunamalizia, tuna dakika chache. Sasa kama umepewa unatumia unavyotaka? La. Walladhina idha anfaqu, Mungu anawasifu wale ambao wakitumia mali yao, lam yusrifu, hawafanyi israfu. Nataka mpigie mstari mambo haya kwa sababu tunataka kuizungumza dunia na mali vile vile. Japo tunataka kuizungumza dunia, lakini na Waislamu vile vile wana tatizo kubwa sana katika israfu. Kwa takwimu ambazo tuliwahi kuzitoa tena za FAO za nchi za Waislamu juu ya israfu. Sasa mali ni ya kwako, lakini huna uhuru wa kutumia unavyotaka. Na hilo ndio tatizo la umaskini duniani. Tumewahi kuzungumza hapa kwamba takwimu zinaonyesha kwamba duniani kuna vyakula vinavyotosha watu bilioni 10. Na sisi tuko bilioni 7, bilioni 8, sio? Kwa nini watu wengine wanakufa maskini? Na chakula cha watu bilioni 10 kipo. Na watu wakiamua kuzalisha zaidi ya hapo wanaweza pia. Wapunguze tu kuwekeza katika silaha mathalan, wawekeze kwenye kilimo, watazidisha idadi. Uwekezaji umewekezwa katika maeneo sio sahihi, kwamba uwekezaji wa kwenye silaha ni mkubwa zaidi kuliko kwenye chakula. Na tuliwahi kutoa takwimu hapa kwenye kitabu cha Dr. Francis Mulwa kwamba ile bajeti tu ya Umoja wa Mataifa Ya elimu, maji na chakula ni sawasawa na bajeti ya silaha duniani siku moja, siku mbili. Unashindwa kuelewa kwamba watu wa Korea Kaskazini wanaweza wakawa na njaa, lakini ni nchi ina silaha za ajabu. Wamewekeza kwenye silaha zaidi kuliko kwenye chakula. Sasa tunataka kusema kwamba Qur'ani inasema mali ya kwako, lakini kuna kidhibiti. Lam yusrifu, hawatakiwi kufanya israfu. Leo hii ukienda duniani kuna vitu vinanunuliwa. Ndio maana hatujataka kuingia kwa undani. Mjadala kuhusu mali ni nini ni mjadala mrefu sana. Kuna vitu katika Uislamu havitambuliki kuwa ni mali. Umeelewana eh? Na kama hakitambuliki kuwa ni mali, maana yake ni kwamba hakina thamani. Kwa hiyo kuna vitu havina thamani kwa mtazamo wa Kiislamu, lakini vinauzwa kwa pesa za ajabu duniani leo hii. Pombe haina thamani, sio mali. Na tumeelewana. Leo hii kuna michoro tu inaweza ikauzwa kwa thamani ya ajabu duniani. Ukisikia mwenyewe unashangaa. Vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Na kutokana na ubepari ulivyokuwa, wewe pamba mazingira tu, alafu kilichomo kitauzwa ghali. Yale mazingira tu. Hoteli ambayo ina nyota 5, ukaenda pale ukanunua kitu ambacho hapa mjini ni soda 1000, kule utainunua 7,000. Lakini ukweli ni kwamba unanunua soda na kununua mazingira. Yale mazingira yaliyotengenezwa na nini na tiles zilizowekwa pale na kila kitu, lazima uzilipie. Ulipii soda peke yake, sio? Na ndio watapeli wa leo, la akitaka kutapeli lazima atengeneze mazingira eh? Lazima avae suti nzuri, lazima aweke tai nzuri, lazima aonekane na kitambi chake pale kwamba ni bosi, alafu akikupa maneno utamuelewa. Kwa hiyo yale ni mavazi ya kazi, yale mazingira. Na mwanadamu macho pia yana nafasi. Kwa hivyo macho yanaweza kutawaliwa, ili mradi lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Hawafanyi israfu, hawazidishi, hawapunji. Japo mali ni ya kwao, kuna kidhibiti cha matumizi. Wala tubadhiru tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Usifanye israfu ya mali, kwa sababu wale wanaofanya israfu wamekuwa ni ndugu ya sheitani, ya mashaitani, ni kazi ya kishaitani. Ndugu zangu, katizameni katika kumbi za starehe na katika mambo ya anasa duniani, muone mali zinavyotumika. Na bahati mbaya, wakati mwingine watumia mali hizo za anasa kwa namna ya ajabu kabisa ya kichekesho ni jamii ya Waislamu. Katika watu wanaotumia mali bila kujali ulimwenguni ni Waislamu kwa namna ya ajabu kabisa. Qur'ani inatufunza kwamba utaulizwa kwa sababu yote si mali yako. Kisha Mungu anasema katika kuhimiza kutoa, anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwa hivyo unahimizwa kugawa, distribution, kwa sababu tutakuja kuona huko mbeleni kwamba tatizo la dunia sio kutokuwepo na mali, ni kuwepo na kitu wanachosema kwa Kiingereza unequal distribution of resources. Hakuna mgawanyo halali wa mali, hakuna mgawanyo halali wa mali. Na tutakuja kuona takwimu kwamba asilimia kubwa ya mali iko kwa watu kiasi gani. Sasa mmoja katika njia za kutawanya mali wapate watu ni kuhimiza utoaji. Na Mungu anaonyesha kutoa kuna marejesho makubwa. Katika mifano aliyoitoa sisi, Qur'ani inasema mwenye kufanya amali njema atalipwa mara 10 mfano wake, sio mara 10 mfano wake. Lakini katika kutoa Mungu ameonyesha ajabu. Anasema mfano wa wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kamathali habbatin Ni sawasawa na punje ya nafaka, ya mpunga, ya ngano. Anbatat sab'a sanabil, punje ambayo imetoa mashuke saba, mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke katika hayo kuna punje ngapi? Mi'atu habba, 100. Kwa hiyo inakuwa 100 mara saba ni ngapi? 700. Kwa hivyo hapa sio kwamba atakayefanya jema moja atalipwa mara 10, bali atalipwa katika infaq, atapewa mara ngapi? Mara 700. Leo tutakomea hapa insha Allah katika darasa yetu, kwa maana ya kwamba tunazungumza sasa kwamba mtazamo wa Uislamu kuhusu mali na uchumi ni nini, ili tuweze kuona dunia inasemaje katika hilo. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.